Bwana, kutana na hili jiwe ambalo linatatua shida za watu mbalimbali. Unavyoliona ni jiwe la kawaida kabisa, lakini hili jiwe kwa historia yake, kwanza halijawahi kutoka hapo. Alafu ni jiwe ambalo watu wengi ambao wanakuja huku huwa wanakuja kwa ajili ya kuomba kwenye hili jiwe ili liweze kuwasaidia. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, alafu unabonyeza alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu nyingi ambazo tunakusogezea. Leo bwana, tupo kwenye hili jiwe. Ni jiwe la ajabu kweli kweli. Kwa historia yake unaambiwa ni jiwe ambalo linatabiri kesho yako. Ukija hapa unaweza ukaomba na ukaambiwa kesho yako. Na kikubwa zaidi, hili jiwe tumeambiwa wanakuja watu wengi, mastaa wengi, watu mashuhuri ambao mnawaona kwenye video, mnaona katika mitandao ya kijamii, wasanii wenu, hata watu ambao sio wasanii, yani watu wafanya biashara wakubwa, huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuomba kwenye hili jiwe ili liweze kuwasaidia. Sasa nikwambie, naomba usubscribe ili uweze kuona mambo mengi ambayo natarajia au natamani leo nikuonyeshe yote, mambo mazito kweli kweli. Hili jiwe kwanza unaambiwa limefahamika hapa miaka ya zamani kweli kweli. Unaambiwa mababu walikuwa wanakuja kushuti, walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuomba shida mbalimbali, na ilikuwa inaweza kutatua, na mpaka sasa hivi bado linatatua shida za watu mbalimbali. Natamani nikuonyeshe ukubwa wake ilivyozunguka. Unaona kule juu kabisa, ni juu kabisa kule kileleni, wanakuambia ni kilele cha jiwe hili hapa. Hili jiwe kama unavyoona nilivyokuambia, ukiangalia kwa chini hapa kuna mizimu ambayo ni lango lake la kuingilia. Ni padogo, unavyoona ni padogo kweli kweli, lakini ni pakubwa. Mizimu huwa inapita hapa zaidi ya 100, huwa inapita kwa pamoja na inaingia ndani ya hili jiwe, ndani kabisa humo kuna nyumba yao. Unavyoona ni kumezibaziba, lakini ukiangalia vizuri kwa mbele kule ni njia ndefu kweli kweli ambayo unaingia kwenda ndani ya hilo jiwe. Sasa nataka kwanza nikuzungushe uweze kuona mandhari au eneo la hili jiwe. Hili jiwe lipo mlimani kabisa, juu kabisa ya mlima. Ni mlima mrefu kweli kweli, ndio hili jiwe lipo, na watu wengi huwa wanakuja kuomba kama nilivyokuambia. Nataka nikuzungushe uone hili jiwe, maajabu yake makubwa, ina maajabu mengi sana. Kama unavyoona ina milango mingi ya kupita hiyo mizimu. Kama nilivyokuambia, humu kwenye uwazi humu chini mizimu huwa inapita inaingia kuelekea humo ndani kwenye jiwe. Na hili jiwe bwana, sifa yake kubwa kwanza linaongea. Hili jiwe linaongea. Hakikisha umesubscribe, kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona vitu vya kutisha na vitu vya ajabu vya hili jiwe. Nimekuja huku ili nikuonyeshe. Kama unavyoona huku chini, chini ya huku ya hili jiwe ni milango. Ukizoom vizuri unaweza kaona kuna majini mengine yanamalizikia miguu kuzama. Ni majiwe ya hatari kweli kweli. Haya majiwe ukija kuomba shida yako yoyote ambayo unaona wewe ni shida kwako, sijui una shida ya mtoto, sijui ndoa inakusumbua, sijui mme wako anachepuka, hili jiwe unaambiwa kwanza ukichukua mchanga wake unaenda kumpelekea, unawekea kwenye maji kipunye kimoja, yani kichemcheme kimoja tu kwenye maji ya kuoga ya huyo mme wako, haji kuchepuka, haji kutamani mwanamke mwingine yoyote wa nje. Hili jiwe sifa yake lingine, yaani shida yoyote ambayo wewe unaona ni shida kwako ngumu kweli kweli. Kama unavyoona mandhari ya hili jiwe ni makubwa, yani ni jiwe ambalo limetengewa. Unaambiwa huku wazee huwa wanakuja pia kuomba. Hata mvua ikigoma muda mwingine katika mkoa huu huwa wanakuja kuomba kwenye hili jiwe, na mvua inanyesha kwa haraka kweli kweli. Yaani wanaweza kaomba sasa hivi, wanaposhuka tu mlimani mvua inaanza kunyesha. Nataka nikuzungushe kwenye hili jiwe uweze kuona vizuri. Uweze kuona. Kama nilivyokuambia huku chini ukiona kuna uwazi, basi ujue ndo milango ya mizimu hiyo inapita. Hili jiwe kingine kikubwa ambacho unaweza ukawa labda ulisikia kwa watu, hili jiwe bwana, huwa kuna muda likiamua huwa linasogea na huwa linarudi sehemu husika hapa hapa. Yaani kuna muda mwingine wa usiku huwa linatembea linasogea sehemu moja Mpaka sehemu nyingine, linajongea na kusema hivyo, linaenda linasogea. Wengine wanakuambia linajitafutiaga chakula muda mwingine likiamua. Kama njaa ikizidi misukule isipokuja, huwa linasogea kwa ajili ya kujitafutia chakula. Na kuomba usubscribe kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona hivi vitu vya kutisha ambavyo nataka nikuwekee hapa mbele. Make sure una subscribe kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi ambazo tunakusogezea. Kama unavyoona nakusogezea mandhari ya hili jiwe, yaani mazingira ya hili jiwe. Ni jiwe kubwa kweli kweli. Kama unavyoona lina majiwe mengine mengine pembeni, lakini hili ndio jiwe ambalo lina maajabu mengi kweli kweli. Hakikisha una subscribe kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona vitu vya kutisha. Na usipo subscribe maana yake siwezi nikakwambia tupo wapi na hapa hili jiwe liko wapi kwa ajili ya kuja na wewe kuomba mizimu uweze kusaidiwa shida zako. Kama unavyoona hapa ndo mlango mkuu wa kuingia kwenye hili jiwe. Nataka nikusogezee vizuri uzoom uone. Hapa ndo mlango mkuu wa kuingia ndani ya hili jiwe. Huu ni mlango mkuu kabisa. Na ukiangalia vizuri kuna vitu vyekundu vyekundu na ukijani kwa umbali. Haya ni mabaki ya chakula ambayo wanakula misukule, wanakula pia na mizimu. Kama nilivyokuambia huku mwanzo kule, ili jiwe kuna misukule ambayo inaingiaga huko pamoja na mizimu. Kwa sababu wanaoliabudu hili jiwe huwa wanaamini kwenye mizimu. Mizimu ya huku ndio huwa wanaamini kwenye kwamba wakiomba ili jiwe ndio linasababisha hayo mambo. Maana yake hiyo mizimu ni kama ndo malaika wao, sijui ndo kama maaskari wao ambao wanawasaidia kwa ajili ya hivyo vitu wavipate. Kwa hiyo unavyoona hayo ni mabaki ya chakula. Manake hii mizimu walivyosikia leo kwamba kuna watu wanakuja kushuti, wameingizwa ndani, yani wameombwa na wazee hapa waingie ndani kwa pamoja. Sasa ile katika haraka haraka za kuingia ndani wameacha vyakula. Unavyoona kama yale unaweza kuona ni majani, lakini ni vyakula vyao ambavyo wanakula wenyewe, ndo nyama zao hizi. Kwa hiyo usishangae unavyoona vitu vya kijani na vyekundu vyekundu pale. Kwa hiyo niendelee na kukwambia bwana, hili jiwe sifa yake nyingine kama nilivyokuambia, wanakujaga watu mastaa, watu maarufu, watu mashuhuri. Hata mimi pia nimekuja kuliomba hili jiwe niweze kufanikiwa. Hata watazamaji wangu ambao wanafuatilia chaneli hii waweze kufanikiwa. Nimekuja kuwaombea kiujumla, na pia nitakupa location ya hili jiwe lilipo, ili kama nawe utatamani kuja huku kuomba basi uweze kufahamu hili jiwe liko wapi. Hakikisha ninavyokuja huku, kama mimi nimekuombea basi na wewe pia uniombee kama nilivyo na mimi nilivyokuombea. Na kikubwa hakikisha una subscribe, kwa sababu usipo subscribe uweze ukaona vitu vingi ambavyo vipo huku. Kama unavyoona jiwe limezunguka, hili jiwe limekaa ni la kutisha kweli kweli, ni la ajabu. Yaani chini limekaa kama duara, halafu juu limekaa pembe nne na pembe tatu. Yaani unavyoona juu limekaa kama pembe tatu, halafu kilizunguka limekaa kama duara. Ni tofauti na majiwe mengine. Majiwe mengine unakuta yamekaa pembe tatu au yamekaa pembe nne chini, lakini hili limekaa duara, yani kitako ndo kimeegemea jiwe. Kwa hiyo ni jiwe la kutisha kweli kweli. Hakikisha una subscribe, kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona. Hakikisha una subscribe.